Ukiangalia warm up kuelekea mechi, tumecheza vizuri kule Mwanza. Ilikuwa mechi ya kwanza wa mwalimu ya Pablo, competitive game yake ya kwanza, na hii itakuwa mechi yake ya kwanza hapa Mkapa. Kuna washabiki wengi, wapenzi wengi, wadau wa mpira. Nyinyi kama waandishi wa habari ungependa kuona Pablo anachezesha mpira kivipi? Ndio siku maalum wa kumwangalia Pablo na timu yake mpya. Sio kwamba wachezaji wamebadilika, wamebadilika kisaikolojia. Unapokuwa na kiongozi mpya kwenye taasisi yoyote, kwenye timu, kwenye ofisi, kuna mabadiliko ya kiafya, ya kisaikolojia. So utaona namna ambao wachezaji wetu wanacheza, morale ya timu yetu kwa ujumla imebadilika. Ushindi ndo kitu ambacho tunahitaji. Ushindi ndo kitu ambacho mwalimu mwenyewe anaitafuta. Ndio maana hajawahi kufika Mkapa. Tulikuja pamoja kwenye mechi yetu ya Taifa Stars dhidi ya DRC Congo. Alijua mazingira, akasema unajua kama mwalimu mpya lazima niguse uwanja huu na wachezaji wangu. Ndio maana akaamua kuja huku. Mara nyingi tunakutana kule Bunju. Akasema ukiangalia uzito na ukubwa wa mechi hii na kwamba ni mechi yangu ya kwanza kuelekea hapa Dar es Salaam na kuelekea hii Confederation Cup, lazima tuwe hapa Mkapa ili nijue ladha ya kucheza, mazingira ya uwanja, style ya kuongea na wachezaji wangu na vipi ambao tutakuwa tunacheza huko. So maswali yote kuhusu technical tumpe mwalimu, but kikubwa kama viongozi wa Simba, kama CEO wa Simba, sisi tunataka ushindi. Tunataka kuwakilisha nchi yetu kama tulivyofanya msimu uliopita na kule nyuma. Tuliteleza kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia. Na njia ya kufanikisha malengo yetu kama club ni kutoka na ushindi kwenye round, preliminary round ya Confederation Cup. Maneno yangu tu. Baadhi ya vitu labda siwezi kusema kwa ujumla hapa, but kama club tumetafakari pale ambapo tumeteleza na tumetumia njia mbalimbali ya kuziba to the best of our abilities njia ambazo tumeteleza. Leo mtoto asipofanikiwa kwenye mtihani ya mathematics, ya mahesabu, tunafanyaje nyumbani? Tunaleta mwalimu wa tuition, tunafanya vitu mbalimbali ili kuhakikisha mtoto anafaulu. Na sisi kama viongozi na kama CEO tumechukua assessment ya kilichotokea na tumechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba tumeziba yale mapungufu yetu ya mechi iliyopita. Yes, Nasibu. Semi final ya CAF Confederation Cup. Unakumbuka tulikuwa na lengo la semi final ya we still want, bado tunataka semi final ya Confederation Cup. Tunaona kwamba kama Simba tuna uwezo, sio kwamba ni mechi rahisi, ni mechi ngumu. Leo tungecheza na Ruvu ni mechi ngumu, tukicheza na Red Arrows ni mechi ngumu. Kila team Simba ambayo itacheza nalo ni finali, sababu kila mtu anaona, especially team pinzani, ndio njia pekee unaweza kupata usajili Simba. So kila mechi ni ngumu, na hawa pia wanatafuta soko, sio kwamba wanataka mafanikio tu, wale wachezaji pia wanatafuta njia ya kuingia Simba, kwa sababu wanaona Simba, ukiangalia kanda ya Africa na East Africa specifically, unaona kwamba ndo kwenye maisha. So ni mechi ngumu, and our target remains the same, semi final, that's it. Tukienda juu zaidi tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Nasibu, ulikuwa na mkono.